Mbele yenu ni chama cha wamiliki wa Sober House Tanzania. Tunayo taarifa fupi ya wamiliki wa Sober House Tanzania juu ya tuhuma zilizotolewa bungeni na kusambaa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii tarehe 25 mwezi Aprili mwaka huu wa 2018 juu ya tabia chafu inayofanywa na wamiliki wa Sober House, yaani nyumba za upataji nafuu, kuwachoma sindano za dawa za kulevya waraibu wanaopata matibabu katika Sober House wanapokaribia kupona, ili wazazi au walezi waendelee kuchangia gharama za Sober House. Naomba kwanza mfahamu lengo kubwa la kuwepo kwa nyumba hizi ni kuwasaidia watu walioathirika na dawa za kulevya ili waweze kuachana na dawa hizo na kurudi katika jamii kuendelea kulijenga taifa letu. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya Watanzania ambayo iko ndani ya Sober House wakipatiwa msaada. Kati yao wapo wanawake 21 na wanaume 716. Katika kutoa huduma hii tu, sehemu ndogo ya waathirika huchangia huduma hii. Waliobakia hupatiwa huduma hii bila malipo. Tangu tuanze kutoa huduma hii mwaka 2012 tayari tumeweza kuokoa Watanzania zaidi ya 4,000 ambao walipoteza matumaini ya kuendelea kuishi na sasa wamerejea katika hali zao za kawaida na kazi ya ujenzi wa taifa. Sisi wamiliki wa Sober House tunawaomba wabunge waliotoa tuhuma hizi nzito kuleta ushahidi ili kama kuna baadhi yetu wanaofanya vitendo hivi waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Wabunge ni wawakilishi wa wananchi na wana dhamana kubwa sana katika kutetea afya za wananchi wao. Sisi tunadhani kuwa sio vizuri kutoa tuhuma hizo kwa ujumla, bali wataje wasaliti wetu na wa nchi yetu. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano katika kutatua tatizo hili kama lipo kati yetu.
Ukizungumzia kwamba sosi kubwa ambayo imezungumzwa kuhusiana na watu ambao wanakuwepo ndani ya Sober House kuweza kuletewa madawa na kuendelea kuvuta, kitu hichi mimi kwa upande wangu nasema si kweli, kwa sababu mimi nimepita katika kipindi hicho. Nilipokelewa ndani ya nyumba, nilikaa ndani ya nyumba kama client, na kama ningekuwa nikipewa dawa za kulevya tangu kipindi kile mpaka hivi leo nisingeweza kuwa naendelea vizuri na nikiwa nipo na matumaini. Kwa hiyo nikizungumzia dawa za kulevya nazijua vizuri, nimesafirisha, nimebeba, nimeuza, nimetumia, nimepata athari zitokanazo na dawa za kulevya. Sio nikizungumzia dawa za kulevya na kuwa naongelea maneno tu au nilikuwa nauziwa kete, hapana. Nimesafirisha baina ya nchi mbalimbali, nimeweza kupata madhara ya operation kubwa. Naweza hata kuwaonyesheni waandishi wa habari katika ushuhuda kwamba ilifikia nikapata majeraha kama haya katika kusafirisha dawa baina ya nchi na nchi. Baadaye niliingia kwenye utumiaji. Hali ilikuja ikawa mbaya, lakini nilipokwenda katika hizi nyumba nilikwenda kusaidiwa. Niliweza kufuata miongozo ambayo nilielekezwa. Sikuwa na fursa kutoka nje ndani ya miezi 4. Sikuweza kuipata dawa ya aina yoyote. Sikuamini kwamba inawezekana, lakini siku baada ya siku kweli nilikuja kukaa sawa, na siku ya leo nipo na wasaidia wenzangu. Kwa hiyo mimi hainiingia akilini kwa lugha nyepesi kuniambia kuna dawa zinaingizwa ndani ya soba kuwafanya watu wawe endelevu katika uvutaji.
Siku ya leo tumekaa hapa Tanzania kuna sober house 22. Sober house 22 ndani yake kuna waraibu 700 na kitu. Hawa waraibu 700 na kitu, kiwango cha chini kabisa cha matumizi yao ni shilingi 20,000 kwa siku. Sasa tukipiga hesabu watu 700 leo hawaendi tena kununua drugs kule kuwafanikisha au kuwasaidia ma drugs dealer. Ni hela ndefu sana hiyo, almost milioni 10 haiendi kusambaa. Na ile milioni 10 tujiulize inatokea wapi? Ile inatoka kwa raia ambao wako innocent. Watu wanaporwa, wanaibiwa, wanadhulumiwa vitu vyao na waraibu ambao wanaoteseka. Siku ya leo sio hiyo hali, tumenusuru. Kule nje kuna usalama mkubwa sana. Hawaendelei tena kufanya uharibifu. Watupatie support, lakini naona inakuwa ni kinyume. Support tunayopata sisi ni kukandamizwa au kuambiwa kuna vitu vinafanyika. Mimi naona ipo haja ya mamlaka husika kufanya uchunguzi wa kina, wakaelewa ni kweli hivi vitu vinafanyika na ni wapi. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano anytime. Tufanikishe kama vinafanyika kweli, baadhi ya sober houses visifanyike, lakini isisemekane kwamba wamiliki. Naposemekana wamiliki, it means ni sote tunafanya hivyo vitu, which is wrong. Mimi nafanya kazi hapa Almost mwaka wa 9 sasa hivi. Tumeweza kuisaidia jamii yetu kwa upana mkubwa sana. Tumeweza kuigeuza shaba kwa dhahabu. Hakuna kitu kigumu kama kumtoa mtu katika maisha ambayo yameharibika, ameshapoteza mwelekeo na kila kitu, alafu kumrudisha akaja kuwa productive member of society, akaja kuwa good taxpayers. Siku ya leo watu wanafanya makazi, wanalipa kodi, ambao wale walikuwa waishie mtaani kuendelea kufanya uharibifu.